Na mtazamaji, maafisa wote wa polisi walio na umri wa miaka 60 na zaidi ni lazima wastaafu. Serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imesema kuwa hili litawapa maafisa wa ngazi za chini kupata fursa ya kupandishwa vyeo na vilevile kuwapa motisha zaidi kazini. Akizungumza mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uwiano na fursa sawa za kazi, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amesema serikali inabuni ramani na mpango madhubuti ili kurahisisha shughuli za kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi humu nchini na vilevile kusimamia mpito wao katika huduma ya magereza na idara zingine za usalama. Grace Ahati atuarifu zaidi kuhusu taarifa hii.
Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alifika mbele ya kamati ya Bunge ya Kitaifa kuhusu uwiano wa kitaifa na fursa sawa za kazi ili kujibu maswali kuhusu nafasi za ajira katika huduma ya magereza nchini KPS. Akizungumza katika kikao hicho, Kindiki alibainisha kuwa serikali inatayarisha ramani na njia madhubuti ya kurahisisha shughuli za kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi na vilevile kusimamia mpito wao katika huduma ya magereza ya Kenya KPS na idara zingine za usalama.
And why is it that we have declined?
Kindiki ameeleza kuwa kupitia ramani hii, maafisa vijana watapata fursa ya kupandishwa vyeo na kushika nyadhifa za uongozi kwa utaratibu uliowekwa wazi ili kuondoa kesi za ufisadi na upendeleo. Katika wasilisho lake kwa kamati hiyo, Kindiki ametangaza kuwa katika nia ya kuboresha motisha ya maafisa wa polisi na pia kuwawezesha kupanda ngazi za uongozi katika taaluma yao, maafisa wote wenye umri wa zaidi ya miaka 60 watalazimika kustaafu.
That we will not be extending the contracts of officers who reach 60. They must retire. This will help us to improve on the morale of our officers and also create room for promotion, especially at senior level management. So as a policy, we will not be extending a single contract beyond 60.
Kindiki aidha amedokeza kwamba atahakikisha kuwa maafisa wa polisi wanaoajiriwa wanawakilisha makabila tofauti nchini na kuwa hakuna ubaguzi katika mchakato wa kuwaajiri.
We have work to do to ensure that we do not have any single ethnicity with the disproportionate composition of senior management within the Kenya Prison Service, and the figures are there. Personally, I think there is work to be done here to make sure that as senior management, as much as possible, as many of the Kenyan communities as possible are represented.
Katika azma ya kuendeleza usawa katika kuajiri maafisa wa magereza, idara ya serikali ya huduma za urekebishaji itaendelea kuhamasisha jamii kote nchini kutuma maombi ya nyadhifa wanazopendelea kila zinapotangazwa na vilevile kushirikishwa katika kuajiri maafisa katika ngazi ya kaunti ndogo.
All recruitment is done at sub-county level, and the reason why recruitment is done at sub-county level is for us to ensure that no community or even sub-community is omitted, because within a sub-county you can map out the diversity issues easily as opposed to whether if you are dealing with a county or even a cluster of counties. So we make sure that the recruitment takes place at all gazetted sub-counties of the Republic of Kenya to ensure that we get every diversity considered for recruitment.
Wakati huo huo, Kindiki amewataka Wakenya kuripoti maafisa wowote wanaodai au kupokea hongo ili wachukuliwe hatua za kisheria, akibainisha kuwa ufisadi ni uovu ambao lazima ukomeshwe. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.